Ndipo Roho wa Mungu akaniambia na kunionyesha jambo hili, eti tazama, soma katika hizi taabu ambazo Bwana ameziweka kwa ulimwengu, kwa kila mtu, ili asije akamsahau Mungu. Muda wa mwanadamu ni mfupi. Bwana Roho wa Mungu akaniambia, angalia, kila mwanadamu nilimpa wakati wake hapa. Soma. Ndipo neno hili linanijia katika Zaburi sura 90, 90 mstari wa 8 hadi 10. Tunasoma, tuangalie neno la Mungu linasema namna gani kwa kutuongoza na kutuelekeza ili tuweze kuelewa nini Roho anaambia makanisa, nini Roho anaambia watu wake. Bwana Yesu atusaidie. Tunasoma mara moja. Neno linasema hivi ya kwamba mstari wa 8, Zaburi 90 mstari wa 8 hadi 10. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetowesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Kiburi chako mwanadamu kimetokomezwa mara, maana siku zako zimefupizwa. Ungelijua kuishi vizuri ukimpendeza Mungu na kuwaheshimu watu wengine, ukijua siku zako za kuishi hapa duniani ni chache, ungemheshimu Mungu na kuheshimu watu wa Mungu. Ila kiburi chako hicho kimekufanya uonekane mgaidi mbele za Mungu. Lakini hakuna lililositiriwa mbele za Mungu. Bwana nakuona unaweka vitu mbele, Mungu na muacha nyuma, mwanadamu mwenzako na muacha nyuma. Vitu na mali havitakusaidia, lakini umeviweka mbele kwa mbele. Ndipo Bwana akaniambia, ndipo neno likanijia, soma katika kitabu cha Ayubu sura 14 mstari wake wa kwanza. Ayubu inatuambia nini? Tusome. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Bwana tusaidie sana. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana tusaidie sana. Ndipo neno hili liliponijia na kuniambia ya kwamba ambia huyu mwanadamu ambaye ni mbabe na kiburi cha uzima cha kupita kipimo, kwamba naye ninamjia ili nimpatikize yale aliyoyapanda tayavuna. Eti tunajua kwamba siku zetu ni chache sana, zimewekewa mpaka. Kila yeyote aliyezaliwa na mwanamke kufa atakufa. Sasa ikiwa kama Mungu aliweka siku chache kwa huyu mtu aliyezaliwa na mwanamke za kuishi hapa chini ya jua, eti zinajaa taabu, basi tungalijua kama siku zetu chache zinajaa taabu, tusingelipatiana tena mataabu mengine. Ndipo Roho akaniambia, ikiwa kama siku zenu ni chache tena ziliwekewa zinajaa taabu, basi angalia, kuna wengine ambao wamepachikwa na kupatikizwa taabu za kupitiliza ambazo Biblia inazungumuza. Ndipo nilijiswali namna gani Bwana kaniambia ati angalia, mwanamke huyu ambaye ni Muafrikani, ambaye yuko pamoja na hawa wanadamu ambao wamepewa Siku za taabu, lakini yeye amepewa taabu ya kupitiliza na mateso yake ni makubwa mno duniani. Basi ndipo nilipojiswali, Roho akaniambia, tazama, ikiwa kama mwanadamu huyu alipewa hizi siku chache tena hujaa taabu, ni kwa sababu Bwana alitaka msimsahau Mungu aliyetuumba. Basi huyu mwanamke wa Afrika akaonekana amepatilizwa mateso na watu wa dunia, mateso ambayo yamepitiliza mpango wa Mungu wa taabu za dunia yote. Ndipo akaniambia ya kwamba huyu mwanamke wa Afrika ametengwa katika wengine, amebaguliwa sana kuliko wengine. Huyu mwanamke amepatilizwa mateso makubwa. Ndipo Bwana Roho wa Mungu akaniambia eti amepewa mateso mengi kuliko wengine waliopewa hapa duniani, ya kwamba mwanamke huyu wa Muafrika hawezi kupewa neno mbele ya wengine watu. Akiwa amejipiganisha kwamba aongee, wanaume watasimama waseme huyu mwanamke ameshindikana, huyu mwanamke hana heshima kabisa, huyu watampachika majina ya ajabu ajabu na kuona kama vile mwanamke yule ni kituko mbele ya wengine watu. Lakini Bwana hapendelei uonelevu wa namna hiyo. Akaniambia mwanamke wa mzungu anaweza kusimama na kusimamia kampani, lakini mwanamke wa mweusi au Mwafrika akisimama na kusimamia kampuni fulani, wanasema huyu ameshindikana, huyu wanamuona kama ni kituko ulimwenguni kote pazima. Hiyo inaonekana uonelevu wa kupitiliza kwa ajili ya huyu mwanamke. Mwanamke wa mzungu na mwanamke wa mweusi wote wako sawa mbele za Mungu. Mwanaume wa mzungu na mwanaume wa mweusi wote wako sawa mbele za Mungu. Lakini haya mahadisi za ulimwengu yamemuonelea sana mwanamke wa Muafrika. Ndipo niliambiwa huyu mwanamke anateseka kuliko wote katika ulimwengu. Huyu mwanamke anaonelezwa sana, anaonewa sana na kutengwa sana kuliko wote. Eti angalia, ukienda kwa wazungu wanawabagua weusi, awe mwanamume au mwanamke wa keusi anabaguliwa. Hapo mnaonekana ubaguzi ambao ninyi wanadamu mmejiundia wenyewe wa rangi unawanasa. Sasa hakuna wa kujinasua. Munaporudi kwenyu Afrika, mwanamke wa Afrika ambaye alikuwa na yule mwanamume wa Mwafrika waliodhulumiwa au waliobaguliwa wote pamoja, kisha mwanamume yule wa Mwafrika atamgeukia mwanamke wa Mwafrika mara moja na kumubagua na kumtenga kwamba wewe haustahili kuongea, wewe haustahili kumiliki kitu, wewe haustahili kuzungumuza, ni kituko, ni hatari kwa ulimwengu. Mwanamke akisimama ajenge kampuni, mwanamke akisimama afanye kitu fulani, haupashwi wewe mwanamke wa Mwafrika. Anasahau namna walivyowabagua wote na mume. Sasa mwanamke wa mzungu akishuka Afrika hawezi kubaguliwa. Atasimamia wanaume wa Kiafrika na wa wazungu, atawasimamia wote na wakunguta na wanapiga saluti. Ndipo niliambiwa, tazama, je, katika mishonari wamama wa keusi, wamama wa Kiafrika hawaruhusiwi. Wanasema wamama wanapashwa kunyamaza kimya kanisani ili wakawaulize waume zao. Lakini kwa wamishonari, kwa wazungu, kuna kuja wamishonari wa wazungu, wamisionari wazungu wanakuwemo. Je, sio wanawake hao? Sasa unaona ubonyelevu sana kwa mwanamke wa Mwafrika umefika machoni pa Mungu. Ndipo nilijiswali, yawezekana huyu mwanamke ambaye ameteswa kupitiliza angeacha haya mapambo yake, angepewa thawabu kubwa. Ila sikupata jibu kwa hapo. Ila mimi mwanadamu nilipoona hayo mateso ya Mwafrika mwanamke ya kupitiliza, nilijiswali hivyo kama mtu. Lakini Ninasema haya ambayo Bwana ameniambia. Ndipo nikaambiwa, unaona, haya ndiyo mateso wanawake wa Afrika wanapatilizwa, ambayo mimi sikusema kwamba wabaguliwe, ila katika viumbe vilivyobaguliwa mwanamke wa Afrika amependelewa, amebaguliwa sana kuliko huyu mwanamke wa Mwafrika amepata mateso kuliko wengine wote. Mwanamke huyu akitaka kufanya kitu anaambiwa kaa chini. Mwanamke hapewi ruhusa ya kuweza kufanya jambo lolote. Ndipo sasa nikaambiwa, mumezoeleshwa kuambiwa kwamba wanawake ndio wanakuwa na hali ya kupenda pesa sana. Hasha, nimeona katika wanaume wengi wanapenda pesa sana, maana ninaona hali hii ya kupenda pesa sana inawabana ninyi nyote sawa sawa na tamaa ya mtu, lakini wanaigamisha kwamba wanawake ndio wanakuwa na hali hizo za kupenda pesa. Ndipo mnajiundia maneno ninyi wenyewe wanadamu na kusema wanawake hawa ni wa materialiste, lakini nawaona materialiste katika wanaume, kwa sababu mwanamke huyu asiye na kazi, asipofanya kazi ya kuingiza mshahara, sasa mwanaume anampanda juu, mwanaume anamuona kama vile ni kituko, mwanaume anamuona kama vile ni kinyago. Sasa nani aliye materialiste pale? Wote ambaye hakulinda zamu anaitwa materialiste. Ukipenda fedha sana, ndipo unakumbwa na ile pepo, unamkuta kijana anamuoa mzee, mzee ambaye ana kazi, mzee wa kike ambaye ana mapesa, anamuingilia kumuoa. Haowi mwanamke, anaoa pesa. Huyu anaonekana ni materialiste. Ingawa mumesema wamama ndio wa materialiste, lakini wababa wamo, ila wanajificha kwa ajili ya ujanja wao wa kusema kwamba wao hawana dhambi, hawana machafuko. Basi ndipo nilipoambiwa Mungu hadhihakiwi, Mungu hafichwi jambo. Basi ungejua kama siku zenu ni chache, ungempa mwanamke naye amani na usalama, kwa sababu ninyi ni mvuke, ni kama mvuke mnapita upesi. Usimpe mwenzako mateso ya kupitiliza, na huku amepewa na Biblia mateso yake, na wewe ukapewa mateso yako. Maana Biblia imetuambia ya kwamba yeyote mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Sasa wewe umempatia ziki ya kupita kipimo, umempatia taabu ya kupitiliza. Bwana na kuona mwanaume wa Mwafrika, namna umemnyima mwanamke neno, namna umemutenga mwanamke, kiumbe kitwacho mwanamke, umempa taabu za kupitiliza. Bwana Yesu atusaidie, ukijua kwamba na yeye hawezi kutambuka siku ambazo Mungu alimwekea hapa chini ya jua, basi ungemwacha naye akastawi, akapata furaha, kuliko kumtenga na kumpa mateso na kumpa taabu za kupita kipimo. Mwanamke Muafrika anatumika kazi kuzidi huyu mwanamume, maana nimeona mwanamke anapewa kazi yake. Mungu alimwambia atazaa kwa uchungu. Mwanamume Mungu akamwambia utakula kwa jasho, haja za huyu mwanamke zitakuwa kwako. Lakini hawa wababa wa Kiafrika wakipata kazi, nikaambiwa mwanamke ajapokuwa mjamzito wala akizaa, mwanamke huyu anaweza kuzaa, baba kiemea akileta posho nyumbani, Akileta rasio nyumbani, basi hawezi saidia mwanamke kazi za ndani, hawezi kumsaidia yule mwanamke ambaye ameitwa msaidizi wa baba, hawezi kumsaidia. Sasa huyu mwanamke anazaa na mwingine anatumika kazi. Ndiyo maana unakutana wamama wengi wanaanza kusema mimi siwezi kuzaa kwa sababu nitakuwa nimetumika mara triple. Nitatumika huku nina ujauzito, nikitoka kazini mume anaenda kwenye kompyuta, mume anaenda kwenye simu, mume anaenda kwenye ligala, mume anaenda kwa mazungumzo, akitarajia huyu mke ambaye alienda kazini azae, atumike, akuje tena afanye na kazi nyumbani. Yeye mwanaume alienda kama ni kwa kazi moja, mwenzake sasa anafanya kazi mara double. Anasubiria mke amletee chakula mahali amekaa. Ameshikilia telefone mwanaume, ameshikilia remote, mwanamke ametumika kwa kazi ya mikono, amezaa, anakuja tena amufeed, amulishe huyu baba. Shame, aibu, aibu mno, aibu. Wewe unayempa mke wako, wewe unayempa mwanamke wa Muafrika adhabu hiyo, wewe unayempa mwanamke huyo wa Muafrika taabu hiyo ya kupitiliza. Wewe ulitumika, mwenzako alitumika. Sasa nyote mlipotoka kazini, ilipaswa na wewe ushikamane na mke wako kwa kufanya kazi za nyumbani, kwa kumsaidia msaidizi wako. Lakini ulipofika nyote hamkushinda nyumbani, lakini unamwachia mwanamke kwamba yeye ndiye apike, afanye kila kitu, akuletee mpaka kulishe mezani. Aibu mno. Bwana nasikitika na mambo kama na hayo, maana Bwana hataki uonelevu, maana Bwana naona kila mnalolifanya sirini na hadharani. Ukijisimama yako na kusema mimi ni mwanamume, siwezi msaidia mke wangu kazi. Kazi ni zako, mwanamke wako huyo ni msaidizi, akitaka aache ni msaidizi, kazi ni zako. Unajua wewe kazi ya kuzaa siyo kazi nyepesi. Unajua wewe hata kama mke wako hazai, hata kama mke wako hazai, ambayo anayopitia kila mwezi mwanamke huyo, wewe ukipewa huo mzigo, hiyo kazi ya kuona ambayo mwanamke anayopitia na kuyaona kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, anapoteza kitu fulani kwa mwili wake, ungemsaidia. Mwanamume wa Mwafrika, uwe na huruma kwa mwanamke, usimupe mwanamke taabu za kupitiliza, maana Bwana anayajua hayo yote, ingawa alinyamaza kwa muda mwingi, lakini ameniambia anakuja kukupatia adhabu wewe uliyemtumikisha mwanamke hivyo, wewe ambaye uliyempatia mwanamke wa Afrika taabu za kupitiliza. Eti hii ndiyo sababu wanawake wa kizungu wanajisimama yako na kusema hawatazaa sana, afadhali wakatumike, kwa sababu wataonekana wametumika kazi ambayo ni duble. Mwanamke wa mweusi anavumilia kuifanya hiyo, lakini Bwana anakuja kumpigania na kumtetea na kumwokoa, maana hataki mtu wa kupatikiza mwingine taabu ambayo iliyo kinyume na neno lake. Ikiwa kama Bwana amesema taabu ambazo amempatia mwanadamu, hataki wewe mwanamume wa Mwafrika upatie mwanamke wa Mwafrika taabu za kuzidi kipimo. Bwana anakujia, unaweza kujiswali na hili nalo, hakuna kubwa na dogo, hakuna maisha tunayoyaisha ambayo yako kinyume na Biblia. Ikiwa kama Mungu aliandika yote kwenye Biblia, alitaka tuyatembelee, alijua kuko wamoja watabonyeza wengine, acha kutane, ana prevoir na kuyaweka kwenye neno lake. Umemupa mwanamke wa Mwafrika mateso au taabu ya kupitiliza, Bwana aliniambia anakuja akupatikize hayo ambayo umempatia mwenzako ya kupitiliza. Azae, akupikie, afanye kila kitu, aende tena kazini. Wewe unabakia hapo, unaninginia telefone, unaninginia tu pale, unaninginia, unakaa ukizunguka, maongezi ya ajabu ya ajabu, maongezi ya kutetana tetana, maongezi kuliko usaidie mwenzako, kuliko ukamatishane na mke wako, unaingilia maongezi, eti ataniletea, atanifanyia. Je, yeye si mtu anaye vuja damu kama wewe? Wewe unavuja nini? Mwilini mwako una damu na maji, mke wako naye ana damu na maji. Saidia mke wako, maana ulimuonyesha upendo wakati ulipomchumbia. Wakati ulimchumbia ulimuonyesha kwamba Utamdekeza, utamubembeleza, mutabembelezana. Sasa dhamu hii inakuwa mwanamke ndiye anakubembeleza kwa kila hali, kwa kila wakati. Wewe umekuwa kama vile muungu wa mwanamke, ole inakujia. Wewe umekuwa bosi kwa mwanamke, ole inakujia. Hakuna mahali umesemwa kwamba utakuwa bosi wa mwanamke, ila wewe ni mume. Kazi zote ni zako, uliambiwa utakula kwa jasho, utoe hilo jasho. Mwanamke naye kapewa chake, kwa sababu nyote mumekosa shambani, bustanini Edeni. Akaambiwa mwanamke, na wewe kwa hii dhambi umefanya utazaa kwa uchungu. Sasa unampatia uchungu wa kuzaa, unampatia tena na mengine mateso na matabu ya kupitiliza. Eti nikitumika kazi, nikisaidia mwanamke atanizoea, atanionea, hata watu watanisema kwamba siko mstaarabu, situnzi wanaume. Adhabu inakujia, adhabu ya Mungu inakujia, hautapata kitu cha kusamba. Huyo ndugu, hao watu nao wasema unaweka kipaumbele na mila zako hazitakusaidia kwa hii adhabu ambayo nimeambiwa inakuja kwa hao wanaume ambao wamemtesa mwanamke wa Kiafrika na kumupa taabu ya kupitiliza. Mwanamke huyu niliona anateseka, anateseka zaidi ya mateso ambayo sio mateso ya jehanamu, sio mateso, ni mateso ya makazi hapa, ya hapa duniani. Ndipo nakutana huyu mwanamke analala iko hoi. Kwa Wakristo na wapagani, hiyo dhambi, hilo kosa mnalifanya, Bwana anakuja. Can you go please? Bwana anakuja ili aweze kukulipa yale ambayo umetenda kwa mwanamke wa Mwafrika. Ukijua ukweli na usiufanye, hapo unahukumiwa mara moja, kwa sababu neno linatuambia yale ambayo hautaki wakutendeye na wewe usiwatendeye wengine. Ikiwa kama hauwezi furahia mtu wa kukuchosha zaidi kupitiliza, vivyo hivyo usingamlimchosha mke wako mateso ya kupitiliza. Ukijua kwamba michoko ambayo mke wako anayo wewe hauwezi kufurahia wa kukutwisha nayo, haungemtwisha mke wako. Ulimchumbia ukamwahidi mambo mengi, ukamwahidi utampenda, utamheshimisha, leo unamdharaulisha, leo haumuonyeshi upendo, leo unamkamata kama vile kikaragosi, leo unamchosha na kumtesa na kumpatia taabu za kupitiliza. Bwana nakuja, ameniambia nikufikishie, ubishe usibishe, mimi nimefikisha, basi nimenawa damu yako. Utajua wakati Bwana atakapokujilia kwa adhabu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nikaambiwa ya kwamba mwanamke huyu wa Mwafrika ametengwa sana kupitiliza, hawezi kufanya kitu. Wanaume wasione kwamba huyu ameleta kituko mbele ya wababa wa Afrika kwa ulimwengu. Lakini mwanamke wa mzungu akisimamia kampuni wanaona ni kawaida. Je, wote si wanamke? Huyu mwanamke wa mzungu anazaa kidogo tu, anaelekea katika mambo yake. Mwanamke wa Mwafrika anazaa kibao, lakini unakutana mashida, anabeba familia yote kukichwa. Mungu wangu tusaidie, Mungu awasaidie, Mungu asaidie. Bwana kaniambia usibembeleze mtu yeyote, sema nao kisha utoke uwanjani, kisha usibembeleze na kumsii mtu, maana nimeyaona machungu waliotokomeza wengine yamepita kipimo, nami nimekuja kujilipisia kisasi. Bwana Yesu atusaidie, maana haya yote ikiwa unayafanya, uliyafanya ukiwa mzima, ukiwa na akili yako timamu, ukijua kwamba huyu mwanamke wa Mwafrika kweli amepata mateso ya kupitiliza. Hauna huruma, umekuwa na roho kama mnyama. Angalia, kuna wengine wa baba wanawaachia wake zao watoto, wamama wanateseka na watoto migongoni. Baba naenda kwa kahaba, baba naenda fasi fulani, baba kitoka nyumbani anaacha gharama yote na uzito wote ni wa watoto kwa mama. Bwana ameyaona hayo yote. Wewe unakula maraha huko, unastawi huko, lakini nakwambia unakuja sasa hiyo starehe uliyoikula, unakuja ukule uchungu na wewe sasa. Bwana zamu yako inakufikia, Uliyempa taabu ya kupitiliza, ambayo Biblia inasema ya kwamba kila mtu alipewa taabu yake hapa chini ya jua, wewe ukampa ya kupita. Sasa na wewe ni zamu yako, mwanaume uliyemtesa mwanamke, unakuja upatikizwe na wewe malipo yako, utakula uchungu kama ulivyostarehe na kumpatikiza mke wako uchungu. Sasa wewe haujui kwamba kila mtu hapa amepewa limite ya maisha. Sasa kwa nini kumupa mwenzako shida na tabu za kupitiliza ili afe akaseme alikula nini kwa dunia? Kuna wengine wamama wanasema kama Mungu aliniumbiaga nini mimi kwa hii dunia, kwa sababu ya mateso ya kupitiliza. Huyu mwanamke anafikia kujiswali hivyo. Sasa akijiswali hivyo, unawaza wewe baba utasalimika? Bwana anakufurahia? Hasha, hasha kabisa. Bwana ameniambia niseme, alafu nimwachie yeye, anajua jinsi ya kufanya. Enyi wabishi, kwa heri. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Bwana, Roho wa Bwana akaniambia, akanionyesha jambo hili na kunifunulia nalo na kunionyesha eti tazama, tazama hawa wanaume, unawaangalia hawa wanaume? Nikasema ndiyo. Angalia hawa wanaume, nimewaona muda mwingi sana. Eti hawa wanaume wamefikia nao kuanza kuwatafutia wake zao madawa hizi za mapenzi, kwamba wawafungie wanawake zao ndani kabisa, wawafunge ili wasiende kwingine, ili wasiende pengine, ili waonekane wakiwatesa, wasiamue, wasikamate uamuzi wowote. Au wanamtesa tu mwanamke, anafugwa kule kama vile wanavyofuga mbuzi. Ati kwamba huu sio upendo, lakini hii inaitwa ni familia, hii inaitwa ni ndoa, lakini ni ndoa ya kishirikina shirikina tu. Mwanamke naye tuliona anapatia mwanamke madawa, mwanaume madawa, samahani. Mwanaume kumbe naye iko naleta madawa ya kishirikina, anampa mke wake ili mke wake asifurukute. Bwana akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia, waambie hao wanaume ambao nao walisubutu kuletea wake zao dawa kwa sababu wameshindwa na kuonyesha wake zao upendo, ndio sasa wakaelekea kwenye mitishamba. Waambie ninakuja kuwalipa sawasawa na matendo yao walioyatenda. Angalia hawa wanaume, eti walileta dawa wakawapatia wake zao, wakawafunga akili, eti mimi naleta hii dawa. Huyo mwanaume alikuwa akizungumza sasa, eti analeta hiyo dawa amfunge mke wake akili, ili yoyote mume wake atakayoyafanya humo ndani, akimfanyia ubaya wowote huyu mwanamke awe sawa, awe kama vile hayuko. Yaani huyu mwanamke sio uvumilivu wa kawaida, ni uvumilivu wa dawa. Mungu wangu atuhurumie sana. Mwanaume uliofanya ujinga huo, Bwana nakuona. Mwanaume uliofanya ufisadi huo, Bwana nakujia. Aliniambia nikufikishie habari kwamba ulipoyafanya ukawazia hakukuona, lakini alikuona ingawa alinyamaza. Sasa ni zamu yako wewe uliyemlisha mke wako dawa za kienyeji, kwamba asifurukute, kwamba awe kama ni mnyama uliofuga nyumbani kwako. Na wewe huku unajua ulimfunga mke wako kwa dawa, ulishindwa kuonyesha upendo, ukakusudia kumlisha dawa ili umfanyie kile chochote unachokitaka akuvumilie na aweze kuwa mke wako tu. Ulijua ni mke wako, hawezi kukimbia. Ulipaswa kumuonyesha upendo, sio dawa ingelikusaidia kujenga, lakini ulikusudia dawa kwamba ndio itakujengea familia, ila Bwana yamemsikitisha na kumghadhabisha. Ndiyo maana Roho akaniambia, Ndiyo maana sasa kuna vingi ambavyo mnaviona ni vindoa, lakini machoni pa Mungu inaonekana tu ni wamoja wanaabudu kuliko kuheshimu, wanaogopa waume kuliko kupenda yani nyumba nyingi zinaonekana ni wanaabudu, wanaogopana, wanapeana tu madawa, mke anapachika mume dawa, mume anapachika mke dawa. Yani ni tu nyumba ambazo tunaonekana kama vile ni tu manyumba tu washirikina tu. Na tungine tu ndoa, zingine ndoa samahani, na zingine ndoa zinaonekana hovyo poto poto machoni pa Bwana. Ndipo nilipoambiwa, angalia, wanaume hawa wanaua wake zao kwenye ndoa kwa sababu wamekaribisha mitishamba katika ndoa zao. Kuna ndoa ambazo muko mnasikia kwa ulimwengu, eti mume ameua mwanamke wake, mwanamke ameua mwanamume wake. Sasa hizo ni ndoa za namna gani, wana wa Mungu? Mungu tusaidie. Mumekaribisha shetani, atawapiga teke mpaka mtasema mtakubali. Wewe ulienda kwa dawa, unamletea mke wako ili umfanyie kila vituko, asifurukute, abakie tu pale tu akisema ndiyo bwana, ndiyo, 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 ndiyo. Wewe unashindwa kumuonyesha upendo, unamletea dawa. Dawa haiwezi kuleta upendo. Yesu ndiye analeta upendo. Mwite Yesu akuletee upendo kwa mke wako. Mwite Yesu akuletee heshima kwa mume wako. Sio dawa itakusababisha wewe upendwe na mume wako. Sio dawa itasababishwa mke wako astawi nyumbani, ila ni pendo la kweli lisilokuwa na unafiki, lisilokuwa na kiburi. Mungu ameona viburi vya wababa vimepita mpaka, amekuja kuwapatikiza malipo ya viburi vyenu hivyo ambavyo mumevifanya. Eti ninaona katika wanandoa wengi wanauana. Sasa upendo uko wapi? Mahali palipo upendo, mume hawezi kumuua mke wake. Mahali palipo upendo, mke hawezi kumuua mumeo. Mahali palipo upendo, ndoa zimechanganyikiwa. Wamama wanakufa na presha. Wengi wanakufa kwa presha kwa ajili ya misononeko ambazo ziko kwenye ndoa. Mimi Mungu sikusema ndoa ziwe za presha. Mimi Mungu sikusema ndoa ziwe za kusononeka, ziwe za kusononesha watu. Nilisema kila mtu afurahie ndoa yake, lakini nyinyi mumeleta masononeko kwenye ndoa zenu. Ndio maana mnakutana shetani na waiba zamu na kumwambia, akimtembelea mume anamwambia muue mke wako, anampiga na mpanga, anamuua. Bwana Yesu atusamehe. Hizo ni ndoa. Wanandoa mnaonisikia, hizo ni ndoa. Bwana iko naona muna danganya, muna pita pita kwamba ni ndoa zina amani, lakini mtu anakufa na presha kwa sababu ya ndoa. Tazama, Mungu alisema nitamfanyia Eva wa kufanana naye. Nikasema mimi Mungu kwa neno langu, ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini mwanaume huyu anafanya kitu bila kumuhusisha mke wake. Mwanaume huyu ambaye nimemwambia ndoa iheshimiwe na watu wote, anamhusisha jirani, anamhusisha rafiki, anamhusisha ndugu wa jamaa, kitu ambacho atakifanya bila kumwambia mke wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe uliyefanya hivyo, sasa umeheshimisha ndoa wala umezaraulisha ndoa. Kisha utakuja kusema jaribu limeniingilia. Wewe mwenyewe ukashindwa kusalimisha ndoa yako, ukashindwa kumuita Yesu kupatia akili na hekima ya kuiongoza ndoa yako, ukampatia shetani na marafiki na wandugu wa kuongoza. Nilisema kwa neno langu ya kwamba nilichokiunganisha kusiwe wa kukitenganisha. Sasa wengine wakajiundia njia za mikato. Akifanya kitu hawezi kumuhusisha mke wake, anafanya kwa ubabe yeye mwenyewe. Basi ungelijua kama utakuwa na hali hiyo, hautamsikiliza mke wako mahusia yake, au hisia za mke wako hautazisikiliza. Ungeacha kwenda kumuoa ukabaki single mpaka wakati utaona umeshindwa na usingo. Lakini ulienda kumuoa ila hautaki kusikiliza Hisia za mke wako. Mwanaume ulipaswa kumbembeleza mke wako. Mwanaume ulipaswa kusikiliza hisia za mke wako. Lakini wababa wengine ni ajabu. Mke akisema najihisi hivi, mume anasema mimi ni baba, siwezi kufanya ambayo mwanamke anasema. Ole inakujia wewe uliyefanya hayo. Bwana anakuja kwa hasira kipindi hiki. Ndipo neno likanijia na kuniambia, tazama, kwa ajili ya hawa wa baba ambao wanakamata ndoa zao potopoto na kuziharibu na kuzingishia wanawake tu kwamba ndio wenye makosa. Ukijua hata ingelikuwa jambo zuri ambalo mwanamke ametenda litafunikwa na kufichwa ili aonekane baba ndiye mwenye mema. Ndipo nilipewa neno hili. Soma Yeremia 31 mstari wake wa 22. Neno linatuambia namna gani? Acha tusome neno la Mungu ambalo litatuongoza kwa ajili ya kutujulisha. Neno la Mungu linasema hivi, 22 Yeremia 31 linasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Amen. Bwana tusaidie sana. Sasa hili neno Bwana, Roho wa Mungu akaniambia, mwanamke kumlinda mwanamume. Wababa wengi wanakataa mke akitaka kumulinda na kumuuliza programe zako ziko namna gani, anamficha mke wake programe moja na zingine anamwambia kwa ujanja ujanja. Akitaka kumlinda kwamba mume usifanye hivi, usienende hivi, tufanye hivi, usifanye hivi. Mume anasema mimi usinichunge, mimi siko mtoto wako, mimi siko mtoto, mimi ni baba, mimi ni baba wa nyumba. Sasa mwanaume, Bwana amekutangazia, umeasi neno la Mungu kwamba Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke huyu atakulinda. Umesema wewe sio mtoto, haustahili kulindwa kama wewe sio mtoto wake. Basi mara moja umeasi hili neno ambalo limesema ya kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Wewe unakataa kwamba hautalindwa naye, unaeneza akili zako, wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima. Unasahau kwamba na yeye ni mtu mzima, eh? Ulimuoa akiwa mtu mzima na wewe ulikuwa mtu mzima, lakini Bwana kakusudia huyo mwanamke atakulinda. Sasa umehepa kwamba usilindwe na mke wako, usisikilize hisia za mke wako anataka nini. Unasikiliza hisia za watu wa nje. Ole inakujia, ole inakujia. Bwana tusaidie.